Lakini sisi bila chenga, kwa macho ya nyama tumejionea mradi bora kabisa unaoanzia msingi, boma, milango mpaka paa, kwamba umejengwa kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Makazi, kwa niaba ya wananchi walio wengi, mimi niwaombe muwapelekee salamu kwamba Chama cha Mapinduzi kinayoisimamia serikali ya CCM, serikali tiifu kabisa na ambayo ina kiu ya kusogeza huduma kwa wananchi, kwamba sie tumeridhishwa sana na utendaji wa kazi wa Mheshimiwa DC na wataalamu wake, mwenyekiti wa halmashauri na timu yake yote. Kazi hii pia ina visemeo. Visemeo vingine ni waheshimiwa wabunge. Mbunge amefanya kazi yake, taarifa inajieleza. Lakini mheshimiwa diwani ambaye sasa bila kuwa na usimamizi unaoonekana, mheshimiwa mbunge asingeshawishika kusema kule bungeni na hatimaye serikali kamona ikaleta fedha. Kwa lazima tutambue mchango mkubwa wa mheshimiwa diwani wa kata hii. Hongera sana diwani, tukupe moyo wewe na wataalamu wako wa ngazi ya kata, kazi inaonekana. Kwenye mradi huu naomba ni shauri serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya hii, ambao wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwa sababu mradi huu sasa unaonyesha umekwisha, fanya ufanyaro Mheshimiwa DC, lete wataalamu hapa waanze kutoa huduma. Kiangalia umbali tuliotoka makao makuu pengine ya kata ile, kata mama Ufuruma, na hapa ni mbali sana. Kwa hiyo mradi umeshakamilika, kilichobakia ni vitendea kazi. Vitendea kazi ni pamoja na binadamu ambao nataka watolee huduma wananchi. Leteni. Na mimi niombe, kwa sababu mimi taratibu wangu huwa nazingatia sana muda. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 9. Tarehe 24 mwezi wa 10 tupate taarifa waganga wako hapa.
Zahanati ya Sala ilianza kama hadithi, na haikuwa Sala peke yake, ilikuwa na zahanati ya Sawewe na walikuwepo waheshimiwa madiwani walikuja kuomba msaada ofisi ya mbunge. Kwa hiyo tulikaa na tukafikiria tuanzie vipi. Wananchi walihamasishwa kuleta mchanga na mawe, na mbunge akatoa mifuko 100 ya simenti ya kuanzia, ndio iliyofikisha boma hapo, na baadaye tukapata hela za serikali kuu kuja kumalizia. Cha kufurahisha Mheshimiwa Mwenyekiti ni uhusiano uliopo kati ya viongozi wa kata na kijiji, lakini pia wananchi wanaozunguka eneo hili walivyotia nguvu ya kuja kujenga zahanati. Na hii ni dalili nzuri sana ya siasa bora, siasa ambazo zinafanya kazi ya kuleta maendeleo kwenye maeneo. Hapa ni pembeni kidogo, lakini kujenga kitu kizuri namna hii inahitaji nguvu na nia. Lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan kutunga mkono kuleta hela za kumalizia zahanati hii. Tumeona kwamba imekamilika sasa. Kulikuwa na shida ya vyoo ambavyo nafikiri vimeshapatikana. Mimi ningeshauri zahanati ianze kutumika. Wananchi wamesubiri sana, na chakula kiliwe bado cha moto.
Ni zahanati iliyopo katani kijijini Sala ambayo itakuwa inahudumia vijiji vitano vya kata ya Makazi na kipo wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora. Kijiji hiki kina jumla ya kaya 362. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, pamoja na kamati yako ya siasa katika zoezi zima la utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa zahanati, tunakiri kwako mambo yafuatayo. Tumepokea shilingi milioni 50 kutoka serikali kuu. Tumepokea michango ya wananchi jumla ya shilingi milioni 9,701,000. Lakini tunakiri kupokea mchango kutoka kwa mheshimiwa diwani Kata ya Makazi, jumla ya shilingi milioni 2,790,000. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kubeba mawe, mchanga na kokoto. Tunakiri kupokea mchango kutoka kwa watendaji wa kata ambaye anafahamika kama Ibrahim Swalehe kwa kutoa usafiri wa kubeba vifaa vya ujenzi. Hivyo hadi sasa mradi huu wa zahanati umegharimu jumla ya shilingi milioni 62,491. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa, hatua ya mradi iliyofikiwa ni kama ifuatavyo. Mradi umekamilika kwa asilimia 95. Ujenzi wa choo cha zahanati umekamilika kwa asilimia 100. Ujenzi wa kichomea taka umekamilika kwa asilimia 100.